Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanahabari hasa katika masuala mazima ya maslahi yao.
Lakini hakugusa madai ya wahariri na waandishi wa habari kwa wamiliki wa vyombo vya habari, ambao nadhani ni makubwa sana. Kwanza, mshahara ni kidogo kama upo sana, haulingani na mchango wa wanahabari kwenye sekta yenyewe. Wakati tunataka tushughulikie uchumi wa vyombo vya habari, wakati huo huo tukishashughulikia uchumi wa vyombo, vyombo vijiandae, tutavibana vishughulikie uchumi wa wanahabari.
Waziri Nape ameeleza hayo mkoani Morogoro wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 12 wa Jukwaa la Wahariri wa Vyombo mbalimbali vya Habari nchini TEF, ambapo ameeleza kuwa mbali na maslahi ya wanahabari, pia serikali haitasita kuwachukulia hatua watumishi wa serikali katika ngazi zote watakaoshindwa kutoa ushirikiano kwa wanahabari wakati wakitekeleza majukumu yao ya kuhabarisha jamii.
Nataka niwahakikishie serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha. Serikali, najua baadhi ya maeneo kwenye ngazi za chini kuna vurugu za hapa na pale, zinapungua, lakini bado kuna tabu. Unaweza kumkuta mkubwa fulani kwenye taasisi moja hataki tu kutoa ushirikiano. Sasa tutajaribu kubadilisha tabia zao, watakaoshindikana tutawaondoa ili tuende salama. Ushawishi wa kuondoka kwao hata kama hawako kwenye mamlaka yangu ninao.
Awali mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri wa Habari nchini Deusdedith Balile akaeleza mafanikio yaliyofikiwa na sekta ya habari hapa nchini.
Kwa sasa taaluma yetu imepiga hatua kubwa kwa kuwa na umoja imara unaotuwezesha kushirikiana kuendeleza taaluma. Idadi ya kesi zilizokuwa zinapelekwa mahakamani zinafunguliwa dhidi ya vyombo vya habari zimepungua kwa kiasi kikubwa. Imefika wakati sasa tunamaliza mwaka mzima bila chombo chochote cha habari nchini kufunguliwa kesi na mtu yeyote au serikali. Tunasema ukuaji huu wa kitaaluma ni ishara nzuri na yenye afya kwa maendeleo ya taaluma yetu. Tangu Rais Samia aingie madarakani, kumekuwepo ushirikiano mkubwa kati ya serikali na vyombo vya habari.
Baada ya ufunguzi wa mkutano huo ambao kikawaida hufanyika kila mwaka tangu lilipoundwa Jukwaa la Wahariri, ukiwa na lengo la kujadili mambo mbalimbali yanayohusu tasnia ya habari ikiwemo kukumbushana maadili ya kazi, mkutano huo ukatoa tuzo kwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro kwa kutambua mchango wao katika tasnia. Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.